Najisikia vizuri, najisikia faraja. Hii ni furaha kwa wanasimba wote. Ni sikukuu, ni zawadi yao kutoka kwa wanasimba. Kwa hiyo sina cha kusema kwa sasa, tusherekee ushindi huu. Kuingia robo finali si jambo dogo. Wachezaji wamejituma, wamepambana kuhakikisha kwamba tumeachieve kile ambacho tunataka kuachieve.
Kwa namna ambavyo umeona kikosi cha Simba kilivyojituma na kucheza na kuhakikisha kwamba mnafika moja ya hatua zenu za robo finali, nadhani mipango gani sasa ambayo mnakuja nayo kuhakikisha mnapambana na changamoto mpya ambayo mnakwenda kukutana nayo katika hatua inayofuata?
Sasa mipango inategemea unakwenda kucheza na timu gani. Kila timu ina mipango yake. Kwa hiyo kwa sasa tusubiri tutakapojua tunacheza na nani, then tutaona mipango inakwendaje, lakini kuhakikishia kwamba Simba inakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hilo ndio naweza kusema.
Uhakika kabisa.
100 kwa 100. Waarabu wanasema 100 fi 100. Wazungu wanasema 100%.
Bwana Adebayor ameonekana hapa na zilikuwa tetesi nyuma kwamba anahitajika na klabu ya Simba na mkaonyesha kwamba mnaweza mkamhitaji kwa gharama yoyote ile akapatikana akarudi. Ameonyesha uwezo wake. Kama uongozi sasa mnalipi la kuambia mashabiki na Watanzania wote kuhusiana na Adebayor, atabaki au ndo anaondoka?
Adebayor ni mchezaji wa Gendarmerie, sio mchezaji wa Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kumsemea mchezaji wa klabu nyingine. Mimi nazungumzia wachezaji, niulize habari ya Shomari, habari ya Chama, habari ya Morrison, hao ndio wachezaji wangu. Adebayor ni mchezaji wa timu, lakini nakiri kwamba ni mchezaji mzuri, anastahili kucheza Simba, lakini pale tutakapoona ripoti ya mwalimu na akisema kwamba anamhitaji, Simba inachukua mchezaji kutoka nchi yote. Hilo halina shaka.
Mwenyekiti, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba, naweza nikasema wachezaji 8 ama wachezaji 9 mkataba wao unaweza kumalizika. Pengine unaweza kuzungumza nini hasa kwa mashabiki ambao wana pressure na wachezaji wao kuweza kuondoka?
Wachezaji ni kweli wako wachezaji ambao mikataba yao inakwisha, lakini mazungumzo yanaendelea. Niwahakikishie kwamba tunasubiri ripoti ya mwalimu. Pale ripoti ya mwalimu itakapokuja kwamba anahitaji wachezaji wa aina gani na wachezaji gani wa kubaki, tutakaa tutadiscuss naye, tutaona ni jinsi gani ya kufanya. Lakini kwa sasa naomba hilo tuliache kwa sababu muda wa usajili haujafika.
Miongoni mwa vitu ambavyo mnavyo sasa hivi ni pamoja na kutetea kombe la ligi kuu ya Vodacom ya NBC ambalo mbeleni kuna mechi kubwa sana ikiwemo dabi ya Yanga. Na mipango yenu ni ipi sasa? Nguvu ambayo mlikuwa nayo huku itakuwa tofauti na ambayo mnaenda nayo kwenye ligi kuu au mtaenda kwa namna ile ile ya sasa hivi?
Una mashaka na ubingwa?
Tuna mashaka kwa sababu bado mpo nyuma.
Aha. Tuvute subira. Tuvute subira. Sisi Tuvute subira.
Sisi tunazidi kupasua anga huko.
Tuvute subira. Siku chache zijazo mtaitambua Simba ni kitu gani. Tuvute subira.
Moja kati ya mechi ngumu ni nyewe dhidi ya Yanga. Mnajipangaje?
Nadhani uniulize mechi ya Coast ambayo iko karibu. Hiyo ya Yanga iko mbali sana. Niulize ambayo iko karibu naweza nikapata jibu kwa sababu nafikiriaje mechi ya sita huko wakati kuna mechi yangu iko hapa mbele yangu.
Okay, mmetoka kwenye mashindano magumu haya ya Afrika na sasa mnarudi sasa na mna siku moja tu ya kupumzika, siku ngapi chache sana kuelekea Tanga kupambana na Coastal Union. Mmejipangaje kuelekea huko na baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kama hivi leo Mugalu amerejea kwa namna nyingine tofauti kwa kufunga magoli mawili ili hali amepotea kwa muda mrefu. Mipango yenu ni ipi?
Ratiba ni ngumu lakini tutaikabili kwa changamoto hiyo kwa sababu tuna kikosi kipana, wachezaji wanaelewa hivyo na tunatafuta namna ya kurecover kwa haraka tuweze kuona wachezaji wetu wanaweza kuperform kwa kiwango gani, kwa sababu mechi tunakwenda mbele yetu, mechi za ligi ni mechi ngumu, mechi za kusukumana, mechi za kujuana. Kwa hivyo nikiri kwamba tuna mechi ngumu za ligi, lakini kwa ubora wa Simba na ukubwa wa Simba na hakika tutapata pointi zinazohitajika.
Mwenyekiti, shukrani sana.
Asanteni sana.
Lakini unaweza kumalizia jambo kwenda kwa mashabiki wa Simba kwa sababu tayari mnakwenda katika hatua inayofuata na huko ni hatua ambayo ni moja kati ya hatua ambayo ni ngumu kweli kweli.
Washabiki wa Simba niwaambie tu kwamba hii ni tamu sana. Hii ni tamu sana.
Ni tamu sana.
Hii ni tamu sana.
Kauli ya kishayo.
Hii ni tamu sana.
Mbona kama umeiga?
Bwana mwenyekiti, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Kasi Media Infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.